Bila shaka ni taarifa ya kutamausha. Taarifa hiyo itakuja kwa kamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Naibu wa Rais William Ruto ameomba viongozi wote kutoka serikalini na upande wa upinzani kuungana na kujiepusha na siasa za chuki na mgawanyiko. Ruto alikuwa akizungumza katika mazishi ya aliyekuwa afisa wa upelelezi pia mbunge wa Ainamoi Noah Arap Too. Viongozi kutoka upande wa upinzani waliwakilishwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Cheche za maneno zilienea wakati wa hafla hiyo kati ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo, huku baadhi yao wakionekana kutumia uhasama wao wa kisiasa kupakana tope hadharani. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale alikiri kutoridhishwa na mienendo ya baadhi ya viongozi.
Mheshimiwa Ruto si gavana wa Kericho, si gavana wa Bomet, si gavana wa Uasin Gishu, si gavana wa Baringo. Yeye si seneta wa Baringo, si seneta ya Kericho, si seneta ya Bomet. Hiyo lazima nyinyi Wakale mshike. Nafikiri network imewapotea.
Wanajubilii walilaumu muungano wa CORD kwa kile walichodai kuwa njama ya kugawanya viongozi wa eneo la Bonde la Ufa kupitia siasa duni. Tetesi zilizopigwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula alisema kuwa CORD haifaidi kwa kujitosa katika siasa duni.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe na Rais mko kwa ofisi. Sisi kazi yetu kama wapinzani ni kusema yale tunaona na nyinyi mnaendelea. Sisi tukiingia, nyinyi pia mtasema na sisi tunaendelea.
Sasa kama sisi tunakupeleka nyumbani wakati wewe ulikuwa mkubwa katika serikali, sisi tuko serikali, hata ukishikana na wengine unaweza sisi.
Naibu Rais William Ruto aliwarai viongozi wa Rift Valley kuweka tofauti zao kando na kuweka mbele maslahi ya wenyeji, akidai kuwa vita vya kupimana ubabe wa kisiasa baina yao utaibua uhasama eneo hilo na kuathiri maendeleo.
Tutembee pamoja. Kazi ambayo tumepatiwa na wananchi, hakuna mmoja wetu ambaye amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kimakosa. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Consultative, respectful leadership. That's what we stand for. And I want to tell you, I give you my word of honor. I swear, we're in the forefront of that.
Walikuwa wakihutubu katika eneo la Ainamoi, kaunti ya Kericho, wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Noah Arap Too. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.